Tujifunze kwa habari ya uzijue kazi alizozifanya Yesu kwenye maisha ya mwanadamu. Zijue kazi ambazo alizifanya Yesu kwenye maisha ya mwanadamu, au kazi ambazo anazifanya Yesu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua, nimefululiza nafundisha kwa habari ya masomo ya ufahamu, na hata leo ninaendelea kukufundisha kwa habari ya ufahamu, yaani uzitambue kazi ambazo anazifanya Yesu kwenye maisha yetu. Haleluya. Natamani usome kitabu cha Yohana 1:10. Nisome hapo Yohana 1:10. Yesu alikuwako ulimwenguni, na hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, lakini ulimwengu haukumtambua. Ina maana Yesu tangu misingi ya ulimwengu alikuwepo. Haleluya. Haleluya. Lakini ulimwengu haukumtambua, ila alikuwepo. Kwa nini? Vyote vilifanyika kwa huyu Yesu. Hakuna jambo ambalo lilifanyika bila Yesu. Ina maana chochote unachokiona kimeumbika na kimefanyika, kilifanyika kwa Yesu. Haleluya. Mimi Frank nilifanyika kwa Yesu, na hata wewe ulifanyika kwa Yesu. Haleluya. Kazi zako, majumba yako, yani ni kwa Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana huyu Yesu alikuwepo, na huyu Yesu kama anavyoendelea kusisitiza na kusema kwamba huyu Yesu ni Mungu. Kwa nini anasema yeye na Baba ni umoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema yeye na Baba ni nini? Ni kitu hicho kimoja. Na ukitaka kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu, ndio maana anasema kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu isipokuwa Mungu Mwana aliyekaa kifuani kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana Yesu ni Mungu. Ndio maana anasema kwamba wakati malaika anamtokea Yusufu, anamwambia ya kwamba tazama, bikira atachukua mimba na atazaa mwana, nanyi mtamuita Yesu, mtamuita Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Haleluya. Ina maana Yesu ni Mungu pamoja na wewe, ni Mungu pamoja na mimi, ni Mungu pamoja na Kasulu, ni Mungu pamoja na Kigoma, ni Mungu pamoja na Tanzania, ni Mungu pamoja na ulimwengu. Kwa nini? Kila mahali ukienda Yesu yupo. Haleluya. Juzi nilikuwa nawaambia sokoni, wakati nahubiri niko sokoni, nilikuwa nawaambia Yesu ni superstar. Haleluya. Yaani Yesu ni superstar, tena ni zaidi ya masuperstar wa duniani. Kwa nini? Masuperstar wa duniani wanakuja na kuondoka, lakini Yesu yupo leo, kesho, jana na hata milele. Haleluya. Tumezaliwa tunalisikia hili jina. Haleluya. Na tutaondoka, jina hili litabaki. Kwa nini? Jina hili limebeba roho ya superstar, na ndio maana aliyebeba jina la Yesu hata yeye ni superstar. Ina maana mazingira yote lazima atashaini, awe kwenye biashara zake, awe kwenye kazi yake, awe mashambani, mahali popote lazima ashaini kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi mengi ya utukufu. Ukitaka kuelewa kama Yesu ni superstar, angalia mahali popote ambapo Yesu alikuwa anakaa, lazima watu walikuwa wanamfuata. Ukiona watu wakufuata, jichunguze. Haleluya. Mazingira yote Yesu, mazingira yote alipokuwa anatembea, mazingira yote alipokuwa anapita, watu walikuwa wanamfuata, na sio watu. Biblia inasema kwamba ni makutano. Ina maana sio mikutano tena. Yesu alikuwa anafuatwa na makutano. Unaposema makutano, ni watu kutoka nchi mbalimbali wanamfuata nani? Yesu. Haleluya. Na kwa sababu alikuwa na roho ya superstar, Yesu hakujitangaza, lakini matendo yake yalimtangaza.
Amina.
Haleluya. Mtu mmoja jana akaniambia, mtumishi, kumbe una kitu cha kimungu cha design hiyo? Nikamwambia ndio ninacho. Nikamwambia hivyo, kama baba yangu hakujitangaza, basi na mimi sitajitangaza, lakini matendo yangu yatanitangaza kwa jina la Yesu. Haleluya. Pigie Bwana makofi mengi ya utukufu. Yuko kila mahali, anatenda kazi kila mahali. Na nikwambie, kwa sababu ya utendaji kazi wake, huyu Yesu hasinzii wala halali. Haleluya. Nikwambie, mchana Yesu anafanya kazi, jioni Yesu anafanya kazi, majira yote, hata tukilala Yesu anafanya kazi. Ukitaka kutambua kama Yesu anafanya kazi hata tukiwa tumelala, ndio pale ambapo unaona maono ya kwamba unakimbizwa na watu wanakukimbiza, lakini anatokea mtu anakuja kukusaidia kwenye ndoto au kwenye maono. Uone kwamba amekuja kukusaidia ni Yesu. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wangapi wanampenda Yesu? Mchapie Bwana makofi. Wangapi wanampenda Yesu? Mpigie Bwana makofi. Sikia nikwambie, ukimjua Yesu, ukimtambua Yesu, utajivunia. Ukimwelewa Yesu, utajitambua ya kwamba wewe ni nani na unaishi kwa sababu gani. Unajua leo tunaishi kawaida kawaida kwa sababu hatujamjua huyu Yesu ni nani. Haleluya. Haleluya. Ukimtambua Yesu na thamani yake na uwezo wake na nguvu zake na utukufu wake, utatembea kama mwana wa ufalme. Leo tunatembea kama watumwa kwa sababu hatujamjua Yesu kama ni mfalme. Kwa nini? Hatuna roho ya ufalme. Nikisema roho ya ufalme ni roho ambayo imebeba mamlaka. Roho ya ufalme ni roho ambayo imebeba utawala. Roho ya ufalme ni roho ambayo imebeba umiliki. Ni roho ambayo imebeba kuamrisha, imebeba amri. Lakini kuna namna ambavyo hatujajitambua sisi ni akina nani. Ukijielewa wewe ni nani na umembeba nani, utatembea kama mwana wa ufalme. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Sasa alikuwako ulimwenguni, na hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, lakini ulimwengu haukumtambua. Na hata leo Yesu yupo, lakini ulimwengu haujamjua. Na kama umemjua basi ni kwa sehemu. Na ulimwengu kuna namna ambavyo umemwekea mipaka kwamba hichi Yesu anaweza, hichi Yesu hawezi. Wakati anasema kwamba yote yanawezekana, hakuna gumu ambalo lilimshinda Yesu. Lakini kwa kuto kumjua na kumtambua tumemwekea mipaka. Haleluya. Kwamba hiki nitakiomba, hiki hapana, hiki hawezi kufanya. Nikwambie, kiwango ambacho unamtambua Yesu ndicho kiwango ambacho Yesu atajifunua kwako. Huwezi ukamjua Yesu kwa kiwango kidogo ukategemea kwamba atajifunua kwa kiwango kikubwa. Kwa nini? Akijifunua kwa kiwango kikubwa huwezi kumwelewa. Ndiyo maana namna ambavyo unamwamini ndivyo namna ambavyo anajifunua. Haleluya. Kiwango kikubwa cha kumtambua Bwana lazima ajifunue kwa ukubwa. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Basi natamani tuziangalie kazi ambazo Yesu alikuja kuzifanya kwetu na hata leo anazifanya. Haleluya. Andika pointi ya kwanza. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Haleluya. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nakumbuka wakati Adamu amekula tunda, wakajikuta wako uchi, yeye na Eva walijificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anamtafuta mwanadamu. Yuko wapi? Mpaka anauliza, Adamu uko wapi? Anamwambia niko huku. Naye anakuambia kwamba uko huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua dhambi inamtoa mtu kwa Mungu. Dhambi inamtenga mtu na Mungu wake. Dhambi inaondoa ushirika baina ya mtu na Mungu wake. Ina maana kupitia dhambi mwanadamu alikosa ushirika yeye na Mungu wake. Kwa hiyo akaenda kujificha. Tayari ile mamlaka, ule uwezo ambao Mungu alikuwa ameweka juu ya mwanadamu ukapotea. Kwa nini? Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, Mungu ameweka utukufu ndani yake. Ndio maana nasema kwamba ilikuwepo nuru halisi imtiaye nuru kila mtu anapoingia ulimwenguni. Ina maana yoyote yule aliyeumbwa na Mungu yuko na nuru halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya dhambi nuru huwa inafanya nini? Inaondoka. Haleluya. Sasa hawa watu ile nuru ilifanya nini? Ilitoka. Wakajikuta wako uchi. Wakakosa ujasiri wa kumsogelea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Dhambi kwenye maisha ya mtu inafanya mtu akose ujasiri wa kumsogelea Mungu. Kwa nini? Dhambi ikiwa ndani ya mtu inamhukumu mtu. Ndio maana unaweza kuwa kwenye ibada inakwambia wewe unaabudu, wewe unaabudu vitu gani? Jana umezini. Haleluya. Baada ya kuimba kwa ujasiri unaweza kuimba kwa unyonge. Pige kwa moyo ulio kwambia bondeka kitu gani? Jana umetukana. Haleluya. Kwa unakosa ule ujasiri wa kumsogelea nani? Mungu. Na ndio maana hata kama unasoma Biblia, kama umefanya dhambi fulani, dhambi ina tabia kukufuata huko unasoma neno, inakuambia wewe kumbuka mwaka juzi wewe uliokutembea na huyu mtu. Uongo kweli? Haleluya. Haleluya. Shetani ni mjinga, anaweza kukukumbusha vitu ambavyo ulishavisahau. Sasa na kwa nini anakukumbusha? Anachokitafuta ni kukuondolea wewe imani, kukuondolea ule ujasiri wa kumsogelea Mungu. Kwa nini? Anajua ukimsogelea Mungu umepata kila kitu. Anajua ukimsogelea Mungu umepata ulinzi. Anajua ukimsogelea Mungu umepata baraka. Anajua ukimsogelea Mungu wewe ni kiumbe hatari. Kwa hiyo kupitia dhambi inakutenga, inakuondolea ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo watu sio majasiri. Juzi nilisema hivi nikiwa niko sokoni nahubiri, niliwaambia watu kwamba kama sio Mungu mimi sina uwezo wa kusimama sokoni na kuhubiri. Haleluya. Haleluya. Lakini sio mimi nahubiri, ni Mungu ndani yangu anafanya nini? Anahubiri. Lakini mpaka Mungu amekubali kutumia mwili wangu kuhubiria, ina maana anaona kabisa mimi na yeye kuna sehemu tuna mechi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kitakatifu kinaenda kwa kitakatifu na kichafu kinaenda kwa kichafu? Ndio maana aliyeokoka halisi akikutana na mtu ambaye hajaokoka halisi anakula mbio. Haleluya. Nikisema hivi ninamaanisha mimi kabla ya kuokoka nilikuwa nikutana na mlokole anayejua, najua atanihubiria. Nikimwona kuanzia kule na kata kona, najua hapa ataanza Yesu anaokoa. Haleluya. Nyoa hizo nywele ulizonazo, angalia suruali uliyovaa. Kwa hiyo nilikuwa nikiona hivyo nafanya nini? Ndio maana nimewambia kwamba kitakatifu kina mechi kwa kitakatifu na kichafu kina mechi kwa kichafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Yesu kazi ambayo alikuja kuifanya kwetu sisi ni kutafuta. Ina maana tulipotea na pia tulipoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana tulipotea sisi na pia tulipoteza vitu vyetu. Haleluya. Baraka ambazo Bwana alizitamka Eden kwa sababu ya dhambi zilipotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya dhambi zilifanya nini? Zilipotea. Kwa hiyo Mungu kwa sababu alimpenda mwanadamu na anampenda mwanadamu, akatafuta namna ya kumfikia mwanadamu tena na kumrejeshea vile vitu vyake, kumrejeshea umiliki wake, kumrejeshea baraka zake, kumrejeshea neema.
Akaona kwamba ninamfikiaje mwanadamu? Kwa nini? Mwanadamu ni mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akaamua kuchukua mwili. Pigia Bwana makofi mengi ya utukufu. Haleluya. Mungu akaamua kuchukua nini? Kuchukua mwili. Na alichukua mwili kwa kitakatifu ambaye ni nani? Bikira Mariamu. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Haleluya. Akachukua mwili kwa mwanamke ambaye anajitambua, mwanamke ambaye anajielewa, mwanamke ambaye amejitunza, mwanamke ambaye anaishi maisha ya utawa, mwanamke ambaye amejitenga kwa sababu ya kumtukuza nani? Mungu. Kwa Mungu akaona hapa ninapitia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachukua mwili hapa. Haleluya. Wewe utajiuliza kwa nini Mungu hakwenda kuangukia kwa mtu ambaye yuko na yani yuko, kwa nini Mungu hakwenda kuangukia kwa mtu ambaye ni mtenda dhambi? Haleluya. Kuna sababu. Kwa nini kule akiangalia anaona giza, maana hapa kuna nuru. Naweza nikakaa nikachukua mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana kwa target aliona kwamba ni yeye peke yake ambaye anaweza kutoa jina. Amechukua mwili, lakini anajua hapa hapa kuna namna anaweza kumpa jina la nani, la mjomba au jina la nani, la shangazi, ambao hili jina linaweza likafanya vita na ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaelewana? Kwa akaamua kutoa jina kupitia ndoto kwa Yusufu. Lengo la kutoa lile jina ni kwamba hawa watu wasimwite Yesu majina ya ukoo. Na mwisho wa siku unajivunia kwamba huyu ni wa sisi tulimpa jina. Kwa angewaambia kwamba yeye ni Mungu, ilikuwa ni vyepesi kumpinga. Kwa Mungu alipoona hapo akatoa na nini? Na jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa akachukua mwili kwa Mariamu. Haleluya. Amekulia kwa Yusufu na Mariamu. Ikafika point Yesu sasa alipofikisha miaka 30 anaanza kumtafuta sasa mwanadamu aliyepoteza utajiri wake, mwanadamu aliyepoteza umiliki wake, mwanadamu aliyepoteza utawala wake. Yesu anaanza namna ya kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla ya Yesu kuja kumtafuta mwanadamu, ina maana Yesu alitanguliza mtu kuja kutengeneza njia ya kumtafuta mwanadamu. Haleluya. Kama vile ambavyo wakati mwingine huwa anatumia watu wa kufuata kuambia kwamba hiki ache. Haleluya. Haleluya. Anatuma watu wakwambia hiki ache, hiki usifanye, okoka, mtumikie Bwana. Unafanya nini? Unapiga. Sasa ogopa, akija yeye mzima mzima, ina maana utake usitake utaokoka. Nikisema hivyo ninamaanisha kwa sababu mimi nilifuatwa na watu wanaambia, wewe mbona sauti yako ni ya kumwimbia Yesu? Yaani wewe unafanana mtumishi. Naambia acheni nyie mtumishi mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana alikuwa anatuma kina Yohana waje. Haleluya. Wananishauri sana. Nakutana na mtu simjui, ananiambia Frank, Mungu ameniambia okoka. Afu namwangalia, nasema eti Mungu ameniambia. Mungu anaongea na wewe. Haleluya. Ye Mungu anasema. Haleluya. Shida tunataka kwamba Mungu akija kusema ashuke mzima mzima. Mungu ni roho, ili aseme na wewe lazima achukue mwili wa mtu akuletee ujumbe. Sasa wewe utabaki unaangalia mtu, sio Mungu ndani ya mtu, lazima upotee. Na wengi wanaangalia mtu. Haleluya. Haleluya. Kuna watu soka nilikuwa nawaambia kwamba kuna watu hapa nachokifanya hapo wanashangaa inawezekanaje? Kwa nini? Wao walikuwa wanatazamia kwamba wanaweza kuhubiri, ni watu wakubwa, wanasikia sana. Lakini Mungu sasa hivi anatembea na watu ambao hamzani kama anatembea nao.
Amen.
Na waliobeba hatima maisha yako ni watu ambao hawazanii. Kwa hiyo tuheshimiane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Heshimu ni kuheshimu, huwezi jua